The Return of Mark Laurian, kurejea kwa Mark Laurian, mtunzi wa simulizi moja ndani ya Simulizi Mix iliyofikisha 1 million views, yani views milioni 1, kwamba imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 1. Baada ya kupotea kwa muda mrefu kwenye dimba la uandishi wa simulizi, leo anarudi na sindano 11 za moto. Nitakupa listi nzima ya sindano 11, lakini tunaanza na hii ya kwanza kabisa inayokwenda kwa jina la alivyofanya mapenzi na maiti mochwari ili kupata mtoto. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi upate kuburudika na kujifunza mengi kweli kweli kutoka kwa mwandishi huyu mahiri Mark Laurian. Anaanza kusema kwamba ama kweli aliyesema duniani kuna mambo, basi hakukosea kabisa hata kidogo. Wengi mlishangazwa na mnazidi kushangazwa kwa aliyofanywa na Firauni kama inavyoelekezwa katika vitabu vitakatifu, lakini leo hii naomba nikwambie kuwa ukishangaa Firauni basi utaona ya Sonia. Anasema ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku, huku kwa mbali giza likiwa limetanda kila sehemu ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ndipo mrembo Sonia aliyekuwa amekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 hivi aliposhuka kutoka kwenye gari lake la kifahari kabisa aina ya BMW. Kisha akatembea taratibu huku akiwa anaonyesha sura ya huzuni mpaka mlango wa geti. Karibu dada. Mlinzi alimkaribisha Sonia huku kwa mbali akiwa anammezea mate kutokana na uzuri wake. Asante, samahani, naomba kuuliza utaratibu wa kuingia mochwari ni upi? Alimuuliza huku kwa mbali mapigo ya moyo wake akiwa anamuenda kasi mithili ya mwanaume aliyekuwa anafanya mapenzi kichakani na mke wa mtu. Mochwari? Mlinzi akawa ameuliza kwa mshangao mkubwa sana huku ametoa macho. Ndio, kuna ndugu yangu anaitwa David na si amefariki. Alitamka kwa sauti ya huzuni wa kuigiza. Oh, pole sana dada. Nenda moja kwa moja mpaka mapokezi, watakupa maelekezo na utaratibu mzima. Mlinzi alitamka kwa sauti ya huzuni. Sema naona nitachelewa, siwezi kuongea na mhusika moja kwa moja hapa ili niwahi. Sonia akauliza huku akiwa anatetemeka miguu mithili ya fundi cherehani anayeshona nguo za sikukuu. Ngoja nimpigie Ana, ndiye ambaye anahusika huko mochwari. Mlinzi alitamka kwa kugunaguna hivi kisha akampigia simu Ana. Bila kuchelewa Ana akamepokea simu, kwani alikuwa free muda huo bila kazi kabisa. Alitoka chumbani humo mpaka nje alipokuwepo mlinzi, ndipo akamkutana na Sonia. Dada, habari? Sonia alimsalimiana. Nzuri tu, za kwako? Ah, ni nzuri pia. Samahani, naomba usogee kidogo pembeni hivi, kuna jambo nataka unisaidie. Sonia alitamka. Sawa, haina shida. Anakaitikia kwa akiwa hajui shida gani ambayo alikuwa anaomba kusaidia. Walipiga hatua kadhaa mpaka sehemu ya pembeni hivi mwa hospitali hiyo, ndipo Sonia alipomwambia Ana, samahani dada, na shida kubwa na siri nzito sana. Nimekuita pembeni kwa kuamini kwamba wewe ni mwanamke mwenzangu. Please naomba unisaidie, nipo tayari kwa lolote lile. Sonia alitamka kwa mafumbo kwa kana jingatakata maneno. Shida gani hiyo dada? Ana alimuuliza kwa mshangao mkubwa sana. Nashindwa hata nianzeje, lakini please nakuomba iwe ni siri kipenzi. Sonia akatamka. Niambie una shida gani, maana natakiwa mochwari muda huu, kuna wagonjwa walikuwa mahututi. Dadangu, shida yangu niweze kuingia mochwari tu. Sonia alitamka. Hey, kufanya nini tena? Mochwari watu hawaruhusiwi kuingia ovyo ovyo. Ana alitamka kwa mshangao mkubwa sana. Ndio maana nimekuita pembeni. Najua kwamba wanakataza, lakini naomba unisaidie tu, nitakupa zawadi kubwa sana. Sonia alitamka. Hapana shoga wangu, kwa hapo ise nimeshindwa, naomba unisamehe. Ana alitamka. Kauli hiyo ilimfanya Sonia kuchanganyikiwa kabisa, huku akiwa hajui afanye nini. Ndipo alipofunga pochi yake na kuchomoa noti nyekundu iliyokuwa imekadiriwa kwamba ni kama milioni 1 hivi. Shoga, chukua zawadi. Sonia alimkabidhi. Ana moyo wake ulikuwa unatetemeka mithili ya mlevi wa gongo, ndipo alipojikuta akiwa anazipokea. Baada ya kuzipokea, alitamka, kwani una shida gani huko mochwari? Nataka nipaone tu, maana sijawahi kuona maiti wanavyohifadhiwa. Hilo tu? Alimuuliza. Ndio, ni hilo tu. Labda kama kutatokea jingine mbele kwa mbele. Alitamka. Sawa, ila kwa muda huu haitowezekana. Nitakushtua mida kama ya saa 6 hivi usiku, ndo mida na kuwaga niko peke yangu na msaidizi wangu. Sawa, haina shida. Sonia alitamka, kisha Ana kama ameondoka na kuelekea mochwari kuona kama kuna ongezeko la maiti. Baada ya kutimia mida ya saa 6 usiku, wahudumu wengi walikuwa wameondoka na wengine wakaenda kupumzika, huku wakibaki wachache ambao walikuwa kwenye zamu za wodi maalum. Anakachukua nafasi hiyo kutoka mochwari, kisha kama muita Sonia, kisha kama ingia naye kimya kimya, huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi sana. Baada ya kuingia ndani, Sonia alikutana na friji kubwa ambalo lilikuwa kama kabati hivi.
Ndipo aliposhangaa na kutaka kukimbia, lakini ilimpasa kufanya mapenzi na maiti ili aweze kupata mtoto kama alivyoelekezwa na mganga. Na bila kufanya hivyo ndani ya siku mbili basi angeweza kupoteza maisha kwa ajali mbaya sana. Nadhani umeshapona sasa, unaweza kuondoka ili isilete shida. Ana alitamka. Sema naweza kuona maiti za wanaume ambao ni handsome ziko wapi? Sonia akameuliza kwa aibu. Hey, dada, una shida gani? Tangu lini maiti kawa handsome? Ana alimuuliza kwa mshangao. Nataka ku Sonia alitamka kwa kukatakata maneno hivi. Unataka kufanya nini? Ana alikuwa amemuuliza huku akiwa ametoa macho mithili ya mjusi aliyekuwa amebana na mlango. Samahani shoga. Ndio maana nilikuwa nimekuomba sana iwe siri kati yangu nawe. Sonia alitamka huku mapigo ya moyo yake yakiwa yanamuenda kasi sana. Uniambia shida yako ni kuingia mochwari na kuondoka, sasa mbona sikuelewi? Mwenzio nipo kazini na muda wote kibarua kinaweza kuota nyasi hapa. Ana alitamka kwa sauti ya wasiwasi sana. Sonia alitamani kutamka shida yake ni nini, lakini alikumbuka moja ya sharti alilokuwa amepewa na mganga ni kutoweza kutoa siri yoyote kwa mtu yoyote yule. Nitafanya nini mie? Mbona mtihani unaonekana kuwa mgumu sana kiasi hiki zaidi ya kisiki cha mpingo? Sonia alijisemea mwenyewe kwa akiwa anatafakari nini amwambie Ana wakati huo. Samahani shoga, naomba kama nilivyokuwa nimekuambia nione maiti ya kijana handsome ambaye umri wake ni kama miaka 25 hadi 35 hivi. Na shida kweli nitakwambia baadaye, Sonia alitamka. Anakabaka medua tu kwa akiwa hajui nini ambacho akifanya kwa wakati huo. Alikuwa kidogo kisha akamtazama Sonia usoni mara mbili mbili. Huyu anaweza kuwa mpelelezi, anataka kunifukuzisha kazi huyu. Nisipokuwa makini nimekwisha. Anajisema moyoni mwake huku hofu kubwa ikiwa inamtanda. Samahani kwa hilo aise, naona nimeshindwa, naomba tu nisamehe shoga yangu. Chukua pesa yako hii hapa. Ana alitamka kwa sauti ya wasiwasi huku akiwa anatetemeka mikono. Kwa nini? Ah, shoga yangu usifanye hivyo basi. Mimi ni mwanamke kama wewe. Kwa mshtuko na mshangao mkubwa Sonia alitamka huku kwa mbali kijasho cha uoga kinaanza kumtoka. Na wasiwasi nawe, maana hutaki kujitambulisha vizuri na shida yako kubwa ni ipi haswa? Maana miili ya kila maiti ina wenyewe hapa. Ana alitamka, wala usiniogope. Mimi naitwa Sonia. Ni mama kawaida tu, najihusisha na biashara hivyo. Kuwa na amani kabisa. Sonia alitamka. Kwa hiyo shida yako haswa ni ipi? Ana alimuuliza. Shoga, nitakwambia kwanza nifungulie nione maiti nzuri nzuri hivi alafu ikiwezekana uzime taa. Sonia alitamka. He, kuzima taa tena? Hii ni sehemu ambayo umeme hautakiwi kukatika hata kwa sekunde moja. Ana alitamka. Kwa hiyo unanisaidiaje? Sonia alitamka kisha kama amechomoa 500,000 na kumuongezea Ana. Ngoja niangalie maiti za leo leo. Ana alitamka kisha kama ameanza kuangalia kila maiti. Hatimaye alipata moja ya kijana aliyefariki kwa mshtuko wa moyo mara baada ya kubeti hela. Mara baada ya kubeti hela yake yote na mkeka kuchanika. Ngoja uiangalie hapa, Ana alimwambia Sonia. Taratibu Sonia akasogea kisha kama ametizama na kutikisa kichwa juu kama ishara ya kukubali. Ai, sawa, asante shoga yangu. Umejuaje? Umejuaje kunifurahisha bwana? Nikifanikiwa utakuwa ni rafiki yangu wa milele na nitakupa hata robo ya utajiri wangu. Sonia alitamka huku moyoni akiwa anawaza atafanyaje mapenzi na maiti. Asante. Si shida yako tayari au kuna cha ziada tena? Ana alimuuliza Sonia. Bado kimoja shoga, na ndo lengo kuu la kuja hapa. Sonia alitamka. Analiguna kwa wasiwasi mkubwa sana. Usinichoke shoga yangu, naomba ivute hiyo maiti kwa nje itoke kwenye jokofu. Yaani fridge? Sonia alitamka. Kwa kuwa alishapewa pesa bana, alikosa nguvu ya kukatana, ndipo akamevuta kidroive cha mlango wa friji kilichokuwa na maiti iliyopo humo ndani. Wakati anavuta maiti hiyo, Sonia alikuwa amejawa na hofu na mshtuko mkubwa sana, huku akiwa anawaza itakuwaje. Hatimaye maiti nzima ilikuwa nje, ndipo Sonia alipomwambia Ana, "Samahani, unaweza kufumba macho?" Alimuuliza. Kwa nini nifumbe macho? Ana alijibu kwa mshtuko mkubwa sana. Kuna kitu nataka nifanye muda huu, ila itapendeza kama utaweza kufumba macho. Sonia alitamka. Shoga, usiniweke majaribuni maana naweza kufukuzwa kazi hivi hivi eti. Ana alitamka, wala haina shida yote, ni jambo la kawaida tu, kama dakika moja au mbili hivi tu, alafu naondoka. Sonia alitamka. Kauli ikazidi kumchanganya na kumvuruga kichwa Ana, huku akiwa hajui nini ambacho anatakiwa kufanya kwa maiti hiyo. Itakuwa ni ngumu kufumba macho kwa muda huu aisee, Ana alitamka. Jitahidi basi shoga yangu, dakika mbili tu, la sio muda mrefu. Sonia alitamka. Kwa hapa nimeshindwa, ila ngoja nitoke humu ndani kwa dakika kama 5 hivi alafu nitarejea. Ana alitamka. Hayo ndo mambo sasa shoga yangu, nashukuru sana.
Sonia alitamka. Baada ya muda mfupi Ana alitoka mochwari kisha akamfungia Sonia ndani. Muda wote Ana alikuwa makini kuangaza huku na kule, huku akiomba mtu yote asije kaingia ndani. Mungu wangu, mkaguzi akiingia ndani nimekwisha mimi, Ana alitamka. Wakati akiwaza hivyo huko chumbani, Sonia taratibu alikuwa ameanza kuvua nguo yake huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi sana. Alianza kutoa blouse yake kisha akamefuatia sketi yake laini na kubaki mtupu kabisa kama alivyokuwa ameelekezwa na mganga. Ama kweli ilikuwa ni hatari na baraza zito lisilowezeka kabisa. Bila kuchelewa alianza kunuia maneno kama ameambiwa na mganga kabla ya kufanya mapenzi na maiti hiyo. Eh Bwana, nakuomba unipe ujasiri, nakuomba uniongoze niweze kutimiza ndoto yangu ya kupata mtoto ili nami nifurahie kuitwa mama kama mama wengine. Nimezunguka sana bara na visiwani, nimesali na kusali na kuomba sana, lakini sijabahatika kupata mtoto. Kwa miujiza yako fungua kizazi changu katika minyororo yote mibaya juu yangu. Sonia alitamka maneno hayo. Baada ya maneno hayo, Sonia akamsogelea maiti hiyo kisha taratibu akaanza kuifungua ili aweze kutimiza lengo lake. Wakati ndio kuifungua, swali zito sana lilimjia kichwani mwake kwa wakati huo, ndipo alipobaki amedua kwa sekunde kadhaa, huku akiwa hajui afanye maamuzi gani kati ya kunyoa au kusuka. Hivi maiti itawezaje kunipa mimba? Hilo ndio swali ambalo lilikuwa linamjia kichwani mwake. Lilimuumiza kichwa sana, lakini mwisho wa siku akaamua kulazimisha tu mwili wake ili atimize masharti ya mganga. Liwalo na liwe, lazima lengo langu litimie, Sonia alijisemea moyoni mwake. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kabisa mithili ya mgonjwa wa kimeta. Kwa ujasiri mkubwa sana alala juu ya maiti hiyo, kisha akawa amesogeza midomo yake kwa ajili ya kubusu, lakini kabla hajafanya hivyo ghafla. Ama kweli mwana kulitafuta mwana kulipata, haya ni maajabu msikilizaji. Wakati mdomo wa Sonia unakaribia kubusu mdomo wa maiti hiyo, ghafla Sonia aliona maiti kama inapumua hivi, ndipo alipobaki ameganda. He? Sonia alitamka kwa mshangao mkubwa sana. Alitazama mara mbili mbili maiti hiyo, ndipo alipokuwa amejihakikishia kwamba bado iko hai. Woga ulimjaa na kukimbilia kufungua mlango, lakini bahati mbaya kwake mlango ulikuwa umefungwa. Mama! Mama! Sonia alipiga kelele kwa gonga gonga mlango. Bila kuchelewa Ana alifungua mlango na kuingia ndani, ndipo alipomkuta Sonia akiwa na hema kweli kweli. He, kulikoni? Ana alimuuliza kwa mshangao huku kwa pembeni akitazama maiti ilikuwa imefunuliwa kitambaa cheupe. Hiyo sio maiti. Bado yuko hai. Yuko hai. Sonia alitamka huku akiwa ameng'ata meno. Analisogea mpaka ilipokuwa maiti kisha akatazama. Hapana, amefariki tayari. Kwanza hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwenye friji zaidi ya dakika 30 bila kupoteza maisha. Niamini mimi ninachokwambia. Sonia alitamka huku anasogelea maiti hiyo. Baada ya kuitazama mara mbili mbili, alishangaa kuona maiti hiyo haiko kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa hai kabisa, Sonia alitamka. Shoga, hujazoea mazingira haya ndo maana, alitamka. Yaani nilimuona akiwa hai kabisa, Sonia alitamka. Sasa nadhani muda wako wa kukaa humu ndani umeisha. Nilikupa dakika 5 mpaka sasa hivi umetumia zaidi ya dakika 10. Ana alitamka. Sijafanya chochote kile maana nilikuwa nimeshtushwa sana mpaka nikawa napiga kelele. Please nipe dakika 5 nyingine, dakika 5 tu, Sonia alitamka. Shogangu, niwe mkweli. Yaani mpaka hapa nimekuvumilia sana. Naomba nisamehe kwa hilo. Sina namna wala jinsi, labda kama utaweza kuja siku nyingine. Analitamka. Nivumilie usinichoke. Dakika 5 tu nitakuwa nimeshamaliza kilichonileta. Sonia aliongea kwa huruma sana. Kwa kuwa mwanamke ameumbwa kwa moyo wa huruma, alijikuta anamkubalia. Sawa. Nafunga mlango ili mtu asiingie, na baada ya dakika 5 nitafungua mlango ili uondoke, sawa? Ana alitamka huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi sana. Asante sana, Sonia alitamka huku kwa mbali kijasho chembamba kinamtoka. Mlango ulifungwa ndani akabaki Sonia, ndipo bila kuchelewa akainamisha mdomo wake kwenye maiti ile kwa ajili ya kuibusu. Ili kutoona sura ya maiti hiyo, Sonia akafumba macho yake kisha mdomo wake aligusanisha na mdomo wa maiti hiyo. Sonia alihisi vitu fulani vina harufu ambayo ilimchefua na kutaka kutapika chumbani humo. Ndipo alipofumba macho yake na kukutana kama povu hivi mdomoni mwa maiti hiyo. Alitema mate sehemu ya kuoshea maiti huku akiangalia saa yake ili atumie dakika 5 tu kwa ufasaha. Baada ya kukamilisha sharti la kwanza, sasa lilibaki sharti la mwisho ambalo ni kufanya mapenzi na maiti hiyo, huku akiamini ataweza kupata mimba na hatimaye mtoto. Alivua nguo zake chapu kama mwanzo, kisha kama ameanza kulainisha tunda lake kwa kidole cha pete ili shughuli ianze. Haraka haraka amesogelea maiti hiyo, kisha kama amefunua kitambaa na kuweka mkono wake mpaka ilipokuwa mali ya kudumu ya kiume. Alishika kwa mkono wa kushoto, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa imelegea, kwani maiti haina mzunguko wa damu.
He, sasa nitafanyaje na imelegea hivi? Sonia alijisema mwenyewe kisha kama ametaka kukalia malio ya uzima. Taratibu alianza kushuka huku hisia za kimapenzi zilizoambatana na hofu zikiwa zinamzidia. Wakati amekaribia kugusanisha tu, ghafla mlango ulifunguliwa ndipo alipobaki ameduaa. Swali ni kwamba je, aliyefungua mlango ni nani? Na je, ilikuwaje baada ya hapo? Sikiliza msikilizaji. Nilikwambia mwanzoni kabisa nitakupa listi ya sindano 11 za moto kutoka kwa Mark Laulian. Na nikakwambia kwanza ilikuwa ni hiyo inayokwenda kwa jina la alivyofanya mapenzi na maiti mochwari ili kupata mtoto. Sindano ya pili itakuwa ni alivyomfanya mume wake chizi ili aolewe na ex wake. Sindano ya tatu ni balaa la penzi la binamu. Sindano ya nne ni mama na mwana walivyoolewa na mume mmoja. Sindano ya tano ni simulizi ya mwanajeshi mlembo. Sindano ya sita ni balaa la ndoa ya binti kilema na jini. Sindano ya saba ni nilivyolala na kuzaa na mamkwe bahati mbaya. Sindano ya nane simulizi ya penzi la maskini. Sindano ya tisa siri ya mke wa nyumbani. Kuna siri gani huko nyumbani? Tutajua. Sindano ya 10 ni sitosahau nilivyokuwa nimefunga ndoa na mwanaume mwenye jinsia mbili bila kujua. Na sindano ya 11 ni chungu cha asali ya shemeji. We, patamu hapo. Endelea kubaki na mimi director weni hapa ndani ya Simulizi Mix. Nitakuwa niko nyuma ya mic katika sindano zote 11. Nikuletea utamu na burudani na elimu ya simulizi hizo, sindano 11 za moto kutoka kwa Mark Laulian. Cha kufanya wewe, hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini tembelea pia YouTube channel ya Simulizi by Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kote huko. Na hapa kama unaendelea kuifurahia simulizi, basi gonga like button mapema na kisha kwenye comment section tu pamoja hapo tukijadili mawili matatu ndani ya simulizi yetu. Mimi nimecheka sana msikilizaji, maiti ambayo tunakwenda kuona Bibi Sonia akifanya yake, eti jamaa alifariki kwa pressure baada ya kubeti mkeka ukachanika. Ama kweli nimecheka ndani na nje ya simulizi. Tuendelee msikilizaji, mlango ulifunguliwa na nani? Tuko hapa katika simulizi yetu itamu kweli kweli. Alivyofanya mapenzi na maiti mochwari ili kupata mtoto. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Ama kweli siku ya kufa nyani kila mti hushikwa na utelezi. Oh Jesus. Daudi alitoa sauti ya mshangao huku akiwa haamini kile alichokiona kwa macho yake. Sorry kaka, usiogope. Sonia akatamka kwa sauti ya mshtuko mkubwa sana mithili ya mwanamke aliyefumaniwa na mume wake. Hey, tangu lini maiti zikawa zinafanya mapenzi? Miujiza gani? Daudi alitamka kisha kama chomoka chumbani humo haraka sana huku jasho jembamba kikiwa kinamtoka. Msaada! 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 Daudi alitamka mbele ya Ana ambaye alikuwa yuko anaandaa ripoti ya usiku. Msaada wa nini? Ana aliuliza huku akijua afika kibarua chake kinaenda kuota mbawa. Madam, nimekutana na maajabu ya dunia. Daudi alitamka kwa sauti ya mshangao huku akiwa anatetemeka. Umekutana na nini? Hebu niambie. Ana alimuuliza. Yaani nimekutana na maiti zikiwa tupu kabisa huku moja ya kike ikiwa inaongea kabisa, ni kiufupi ni mtu aliye hai. Ah, kweli hayo yasemayo? Ana kauliza kana kwamba hajui chochote kile. Ni kweli ninachokwambia, Daudi akasisitiza. Hebu nenda kwenye chumba cha emergency pale ukaniletee gloves zile nyeupe zile. Analitamka. Bila kuchelewa dada ameenda moja kwa moja mpaka chumba cha dharura kisha kama ameanza kuzitafuta gloves. Wakati anaendelea kuzitafuta, analifungua mlango na kuingia ndani, ndipo alimkuta Sonia akiwa amejibanza ukutani huku akiwa ameshika tama. Toka ndani haraka sana. Nimekwambia toka mapema. Sonia akachomoka chumbani humo kisha kama ametokelezea mlango wa pembeni mpaka nje kabisa. Baada ya kuchomoka, Ana alifunga mlango kisha akawa amerejea mezani alipokuwa mwanzo. Sorry madam, naona gloves hakuna. Sijaziona kabisa ise. Daudi alitamka. Oh, hebu achana nazo. Ngoja nivae hizi hapa za kawaida. Ana alitamka kisha kama amefungua mlango kuongozana na Daudi. Baada ya kuingia ndani, Daudi alishangaa kutoona kile alichokuwa amekiona mwanzo, huku kila kitu kikiwa kipo kimekaa sawa kabisa. He, mbona sizioni tena? Miujiza gani? Daudi alitamka kwa mshangao. Na mimi nilikuwa nataka nishangae maiti ifufuke na kufanya mapenzi. Au uliona mazingaombwe wewe? Maana kazi zetu hizi bwana ndo changamoto hiyo. Ana alitamka. Ah, wallahi kwa macho yangu nimeona. Daudi alitamka kwa msisitizo mkubwa sana. Ungepata hata picha kidogo basi tuone. Ana alitamka huku akiwa na hema kwa mbali. Asikuwa tena akili ya kupiga picha muda huo aisee, japokuwa hairuhusiwi kupiga picha, lakini kama ningekumbuka nisingeacha kupiga picha aisee. Daudi alitamka, ah, ndio hivyo mwaya. Siku nyingine kabla ya kuingia kazini basi hakikisha kwamba umeogea maji ya chumvi huku ukiwa unanuia ili kuondoa mikosi na nuksi zote.
Maji ya chumvi? Daudi akamuuliza kwa mshangao huku akiwa amekodoa macho. Ndio maji ya chumvi ya magadi. Yaani chumvi ya mawe ile. Hai mpya ise. Afu nafanyaje, inasaidia nini? Aliuliza. Kumbe hujai hata kutumia eh? Anakamuuliza Daudi. Sijui chochote kile, naomba nielekeze. Kwa kifupi, ukiogea chumvi utaondoa mikosi yote na nguvu zote za kishetani, nguvu za kichawi, mazinga ombwe na ndoto mbaya hutoziota tena. Anakatamka. Ah, kweli umenifumbua macho. Kumbe ndo maana mazingaombwe, nimeona mazingaombwe yaete. Afu ni kweli waga naota na ndoto mbaya sana, wakati mwingine naotaga eti nafukuzwa na watu, alafu miguu yangu inakuwaga mizito sana. Ah, pole sana. Analitamka. Naomba nielekeze kabisa hatua kwa hatua utaratibu mzima wa kuandaa chumvi mpaka kuitumia. Alitamka. Sawa, naomba nisikilize vizuri ili tuelewane kabisa. Kwanza unatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Wakati Ana anajiandaa kumuelezea hatua kwa hatua matumizi ya chumvi, kwa upande wa Sonia mambo yalikuwa kizungumkuti, msikilizaji. Daudi alitega masikio yake kwa umakini sana mithili ya mwanafunzi kilaza aliyekuwa ananong'onezwa majibu kwenye chumba cha mtihani. Hasa kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, unatakiwa kuwa na chumvi walau kilo 1. Ndoo moja lita 20 au lita 10 ya maji. Bafu safi au beseni kubwa. Analitamka. Sawa. Nikisha kuwa na hivyo nafanyaje tena? Daudi akauliza. Hatua ya kwanza, utapima chumvi kiganja kimoja kisha udumbukize kwenye maji ya moto au baridi mpaka yeyuke. Hatua ya pili, utachukua maji hayo yaliyochanganywa na chumvi kisha uyamwage kwenye ndoo ya maji ya lita 20 au lita 10. Hatua ya tatu, utaanza kuoga kwa kunuia nini lengo lako unalotaka. Hakikisha unaogea sehemu safi na isiwe chooni ambapo maji yatazama ndani. Kama mnatumia bafu la choo, unaweza kuogea ndani kwenye beseni kisha ukaenda kumwaga maji nje. Baada ya hapo utanipa majibu baada ya wiki moja. Utafanya hivyo kwa takriban mwezi mmoja. Kwa wiki unaweza ukafanya hata mara 3 hivi. Lakini pia unaweza kuwa unatembea na mabonge ya chumvi mfukoni unapokwenda sehemu za mkusanyiko mkubwa wa watu. Anakatamka. Asante sana kwa elimu yako. Hakika nimekumbuka nukuu ya maneno matakatifu aisee. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Daudi alitamka huko akiwa anaonyesha sura ya tabasamu. Na nikutakia kazi njema, ngoja mimi nikapumzike. Nadhani kwamba tutakutana kesho majaliwa. Analitamka. Nipo nawaza muujiza ndio uona ukinijia itakuwaje labda. Daudi akatamka. Hawezi kutokea tena bana. Sawa, mapumziko mema. Asante. Analitikia na kuondoka chumbani humo. Turudi kwa upande wa Sonia mara baada ya kunusurika chupu chupu. Hakutaka hata kugeuza shingo yake. Alienda moja kwa moja mpaka kwenye gari lake ndipo alipofungua mlango na kuingia ndani. Akiwa ndani ya gari ghafla kwa mbali akaona sura ya maiti ikiwa inamjia machoni mwake. Aliyomshtua na kubaka medua. He, nini? Alitamka kwa mshangao mkubwa sana. Kisha akavua miwani yake. Kivuli cha maiti hiyo bado alikuwa anakiona machoni mwake. Akaendesha gari lake kwa kasi sana mpaka nyumbani kwake Mikocheni, huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi sana. Alipaki gari lake kisha kama ameingia ndani na kuwasha taa kila sehemu ile kivuli cha maiti hiyo kisimtokee. Akiwa bado nafaka ameshika simu yake na kumpigia mganga Mapengo kutoka Sumbawanga ambaye anaishi Kimara Bonyokwa, lakini simu iliita mpaka mwisho pasipo kupokelewa. Alipiga mara tatu mfululizo lakini bado haikuweza kupokelewa. Mama yangu, nitakuwa nani? Mbona hapokei simu? Sonia alitamka mwenyewe ndani ya jumba lake la kifahari. Alishika tamaa kisha akawa amepiga moyo konde huku akiwa anawaza tamalizaje ahadi yake ya mwisho ya kufanya mapenzi na maiti mara baada ya kufumaniwa akiwa yuko hatua za mwisho kabisa. Ikumbukwe moja kati ya masharti mazito aliyokuwa amepewa na mganga ni kuhakikisha ndani ya wiki moja ameshafanya. La sivyo kitu kibaya kinaweza kumtokea katika maisha yake. Mambo yalikuwa ni mambo, na ndipo alipoamua kwenda chumbani kujipumzisha. Dakika 5 tu baada ya kulala, ghafla akameona ni mauzauza juu ya mauzauza ambayo alikuwa anamzonga juu ya macho yake kwa kuona sura ya maiti ambayo alikuwa amepiga nayo busu ikiwa iko vile vile kama alivyokuwa mochwari. Mama! Sonia alipiga kelele mithili ya mbwa mdogo aliyeungwa mkia jikoni, lakini kelele hizi hazikubadilisha chochote kile. Alinyanyuka kitandani hapo hapo na kukimbilia sebuleni huku akiwa na hema kwa hofu kubwa sana. Akiwa sebuleni alijaribu kumpigia tena mganga Mapengo ili amsaidie, lakini simu iliita bila kupokelewa. Nitafanya nini mimi? Mbona mtihani mgumu sana kiasi hiki? Sonia alijiuliza mwenyewe huku akiwa ameshika tamaa.
Baada ya muda si mrefu alijikuta akiwa anapitiwa na usingizi wa pono akiwa yuko sebuleni, na punde tu baada ya kuzinduka alielekea chumbani kulala. Haikuchukua muda mrefu sura ya maiti ilimjia tena machoni mwake na ndipo aliponyanyuka na kuamua kukesha sebuleni. Ulikuwa ni usiku mrefu sana. Kila muda alikuwa anaangalia saa yake, lakini ni kama muda ulikuwa umeganda. Hatimaye kulipambazuka huku macho ya Sonia yakiwa mekundu kwa sababu ya usingizi mithili ya mateja wa chuga, na ndipo alipokuwa amempigia simu Mapengo kabla hata ya kuswaki. Kwa bahati nzuri simu yake ilipokelewa. Hello, Sonia akatamka. Aroza kuamka, Mapengo alimjibu. Ni mbaya sana kwangu. Sonia alitamka kwa sauti ya huruma sana. Hey, kwa nini mbaya? Hujafanikiwa? Alimuuliza. Ni kama nilifanikiwa kwa 80% lakini kuna kitu kinanisumbua hapa. 80% unamaanisha nini? Usicheze na maisha yako wewe. Mapengo alitamka kwa mkato. Yaani nilifanikiwa busu, lakini kabla sijafanya naye mapenzi kuna mtu kama ameingia ndani, ndipo nikawa nimetoroka pale ndani. Alitamka. Hey, unatakiwa kuwa makini sana. Ongea na mhudumu wa hapo, mambo yatakuwa sawa tu. Lakini kuna kitu kingine ambacho hakiko sawa kwangu, ndio lengo la kupigia simu. Sonia alitamka. Kitu gani hicho? Yaani usiku mzima sijalala. Kila nikijaribu kulala naona sura ya maiti ndio nataka kufanya nayo mapenzi ikinijia machoni mwangu. Umeona sasa? Umekiuka masharti. Unataka kuhakikisha kwamba unafanya mapenzi hali hiyo haitajitokeza tena. Mapengo alitamka. Kwa hiyo bila kufanya hiyo hali haitaondoka? Akauliza. Haitaondoka, bali vitimbu vitazidi kuongezeka. Mapengo alitamka. Jamani mimi naogopa, alafu nikikuta ile maiti wameshaitoa nitafanya nini labda? Sonia alitamka kwa sauti ya huruma sana. Unatakiwa ufanye hivyo mapema iwezekanavyo. Tayari nasubiri kukupa mtoto. Kwenda sio shida, lakini naogopa usalama wangu, ninaweza kukamatwa. Sonia akatamka. Tena umenikumbusha, ikitokea umekamatwa hutakiwi kuongea chochote kile wala kutoa siri yote ile juu ya mizimu yangu. Kwa nguvu nilizonazo hawezi kukuzuru, sawa? Mapengo alitamka kwa hofu sana. Oh, kwa hiyo nifanyaje? Akauliza Sonia. Fanya kama nilivyokuambia. Kwa leo hali itaondoka na utapata mimba ya kuzaa mapacha. Mapengo alitamka. Ngoja basi nijitahidi leo. Sonia alitamka kisha kama amekata simu. Baada ya kukata simu alianza kujiandaa ili kuelekea mochwari Mwananyamala. Wakati yupo anajiandaa, ghafla alikumbuka. Oh my God. Mungu wangu. Sonia alitamka kwa kana Sonia mwenyewe mara baada ya kukumbuka kuwa muda wa kwenda mochwari aliambiwa ni usiku. Akiwa katika hali ya mafadhaiko mkubwa, alishika simu yake kisha akampigia Ana. Hello, Ana akapokea. Hello, habari za kazi? Ni nzuri tu, vipi wewe? Ana alitamka kwa shauku kubwa sana. Ni nzuri pia, Sonia akatamka. Hapo sawa. Sasa naomba nikuulize kitu. Na kitu gani? Ile maiti ya jana bado ipo? Shoga. Ana aliguna. Niambie basi. Mbona wauliza hivyo? Na shida nayo, maana jana sikufanikiwa. Kwa unataka uje tena hapa? Ana akatamka kwa mshangao sana. Ndio shoga. Usinichoke, maana usiku mzima sijapata hata punje ya usingizi. Kwa kweli sioni kama itawezekana. Jana ilibakia kidogo nipoteze kazi na huenda hata mwenyewe ungeishia matatizoni. Kwa hilo usihofu litaweza kutokea, maana nina ulinzi. Ulinzi upi huo? Ana kauliza kwa mshangao. Nitakwambia muda nikija huko. Kwa hiyo nije saa ngapi? Hapana, usije, maana utaniponza wewe. Niliponea chupu chupu jana. Shoga, leo itakuwa zile dakika moja tu na kuhakikisha kabisa hakuna mtu anaweza kushtukia. Sonia akatamka. Hapana, nisamehe kwa hili. Shoga, maisha yangu yote hapo mikononi mwako, hivyo naomba unisaidie. Mimi nimekuwa Mungu kushikilia maisha yako wewe? Alimuuliza. Kwa sasa hivi wewe ni Mungu wa pili kwangu. Analiguna. Naomba jina linalotokea ni kuingizia hata hela ya usumbufu hapa. Jina linalotokea Ana Mwasonge. Sawa, dakika moja. Bila kuchelewa Sonia alimfanyia Ana muamala wa 500,000 kisha akamtumia message. Umepata? Ndio nimepata, asante. Sawa, asante pia. Kwa hiyo nije saa ngapi hivi? Njoo mida kama ya jana, lakini nakuomba sana uwe makini na usikae ndani zaidi ya dakika moja, sawa? Asante sana na kazi njema. Baada ya mawasiliano hayo, Sonia alikuwa ameweka simu yake mezani, huku kwa mbali ikionyesha sura ya matumaini, usingizi mkali ukimwandama, na ndipo alipojikuta akiwa anasinzia sebleni. Mnamo mida ya saa 5 asubuhi alizinduka usingizini, huku akizani tayari muda wa kwenda mochwari tayari, lakini baada ya kuangalia saa alishangaa kuona bado saa 5. Wakati akiwa anashangaa, ghafla simu yake iliita, ndipo alipokuwa amechukua na kukuta ni simu kutoka kwa mganga Mapengo. Bila kupoteza muda alipokea simu hiyo. Hello, Sonia alitamka. Habari ya midai? Ni nzuri tu, Sonia alitamka kwa hofu na taharuki kubwa kweli kweli. Sasa nilikuwa nakukumbusha leo, hakikisha kwamba unafanya kama nilivyokuelekeza.
Usipofanya hivyo itakuwa ni hatari sana kwa maisha yako. Anakumbuka. Nasubiri muda ufike nende, lakini mbona kama vile unanitisha? Asikutishi, nakwambia ukweli niliopata kutoka mizimu yangu. Okay, sawa. Tajitahidi, lakini mtoto sintapata. Ukitimiza masharti wala hakuna kipingamizi. Utapata mtoto mapacha. Wow, Sonia alitoa tabasamu msikilizaji. Haya, fanya hivyo na kwaheri. Mapengo alitamka na kukata simu. Sonia alijiandaa muda huo kisha ameondoka na ndinga yake nyumbani hapo kuelekea Masaki kupata msosi wa mchana na kutulia ili walau muda usogee. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye muda uliwadia. Ndipo Sonia alipoanza safari kuelekea zake mochwari Mwananyamala. Mnamo mida ya saa 4 za usiku aliweza kuwasili kwenye viunga hivyo. Alishika simu yake huku akiwa ndani ya gari lake kisha akamtumia message Ana. Hello, nimefika, nipo hapa kwa nje. Usije kuna wakaguzi. Kwa hiyo nafanyaje? Subiri nitakutaarifu hali ikiwa shwari. Sawa. Sonia alibaki akiwa anashikilia tu simu yake mkononi huku kichwa chake kikiwa kimezongwa sana na mawazo makali mno. Akiwa anawaza na kuwazua, ghafla kama una message inaingia ndipo kama isoma. Sasa unaweza kuja ile pita mlango wa nyuma kushoto. Asante, dakika moja. Sonia alijibu message hiyo kwa bashasha na furaha kweli kweli usoni mwake. Alishuka kwenye gari lake kisha amefuata maelekezo aliyokuwa maelekezo mpaka alipofanikiwa kuingia ndani. Naomba ukae dakika 4 tu alafu uondoke maana muda wote wakaguzi wanakuja. Ana alitamka kwa sauti ya uoga. Sawa. Sonia alitamka kisha wote wakawa wameingia mochwari. Baada ya kuingia, Sonia alikimbilia moja kwa moja sehemu ilipokuwa maiti ya kwanza kisha akavuta mlango wa hilo friji. He, mbona hii tofauti? Sonia alitamka kwa sauti ya chini. Tofauti kivipi? Anakauliza kwa kuwa anaangaza macho yake huku na kule mithili ya mbuzi aliyekuwa anashambulia shamba la karanga. Maiti ya jana ndo naitaka. Sonia alitamka, ndo hii afu kama nusu saa hivi inachukuliwa ndugu wako hatua za mwisho kabisa kukamilisha taratibu za malipo. Ana kama ametamka, oh, nakuomba uondoke basi maana siwezi kufanya ninachotaka mbele yako wewe. Samahani shoga, usitoe kiungo chochote kile cha maiti maana itakuwa ni kasheshe kwa ndugu zake. Wala hata sitoe kiungo chochote kile. Sonia akatamka. Bali ni siri, ndio maana nakuomba unipishe kwa dakika hizo 4 tu. Sawa, ila isiwe kama jana, sawa. Anakatamka kisha kama ondoka chumbani humo. Bila kuchelewa Sonia alivuta maiti hiyo ambayo ilikuwa nzito kweli kweli kisha akailaza chini. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi sana. Tuta lake ilikuwa kavu mithili ya majani ya kiangazi, lakini haikumzuia yeye kuweza kunyanyua gauni lake aina ya dela kwa juu kisha kama ametaka kukalia muhogo wa jang'ombe ambao ulikuwa umelala yoo na kusinyaa kweli kweli. Alifumba macho yake kisha kama ameshika muhogo huo mlegevu na kujaribu kuingiza kwenye bakuli la maji ya uzima. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku alifanikiwa mpaka akajikuta akiwa ananogewa taratibu kwa mbali, tunda likianza kuwa laini na nyevu. Alifanya hivyo mpaka kama amejisahau, ndipo Ana alipofungua mlango ghafla na kumkuta Sonia akiwa ameshikilia muhogo wa jang'ombe. Wote wakabaki wanaangaliana tu kwa mshangao na mshtuko mkubwa sana, huku Ana akiwa haamini kile anachokiona kwa macho yake. Muda huo huo Sonia alinyoka taratibu kisha akamwambia Ana, shoga, asante sana na kwaheri. Sonia alitamka. Ana alishindwa kuitikia kwa wakati huo mpaka dakika kama 5 hivi ndipo alipopata fahamu kichwani mwake. Kumbe ndio lilikuwa lengo lake hili. Au ndio siri ya utajiri wake nini? Ana alijiuliza mwenyewe kisha amesafisha maiti hiyo ili ndugu zake wasishtukie. Baada ya kumaliza, Ana kafunga mlango na kuelekea sehemu ya mapumziko huku bado akiwa haamini kabisa maajabu aliyoyaona. Wakati akiwa Ana katika hali hiyo, huku kwa Sonia furaha ilikuwa imetawala ghafla moyoni mwake huku akisubiri kupata watoto mapacha kama alivyokuwa ameambiwa na mganga Mapengo. Mida ya saa 6 kasoro Sonia, binti mrembo kweli kweli, alifika nyumbani kwake. Bila kufanya chochote kile, alishika simu yake kisha akampigia mganga Mapengo. Kwa bahati nzuri Mapengo alipokea simu hiyo huku akiwa na wasiwasi na hofu kwa mbali. Hello, Mapengo aliitikia. Nimefanikisha muda huu. Sonia alitamka kwa furaha. Hey, kweli? Mapengo alitamka. Ndio, kwa hiyo mtoto nitapata lini labda? Sonia akamuuliza. Hapo kuna kitu nataka nikwambie lakini natakiwa isiwe kwa simu. Mapengo alitamka. Jamani, kitu gani tena? Mbona? Sonia alitamka kwa kukatisha maneno hivi. Mizimu yangu inanikataza kutamka kwa simu. Mapengo alitamka. Sawa, naweza kukuona muda huu? Sonia kama ametamka huku akiwa anakumbuka msemo wa zege halilali. Kama utaweza njoo, ila kama waona kwamba ni usiku sana subiri hata kesho.
Kesho hapa nakuja muda huu. Sawa, utanikuta Mbezi Daladala. Sawa, hapo utakuwa umenipunguzia mwendo. Kwa sura ya furaha Sonia aliwasha gari lake na kumfuata Mapengo. Mnamo mida ya saa 6:15 usiku Sonia aliwasili na kukutana Mapengo, mzee mwenye umri wa miaka 70 hivi, huku akiwa ameshikilia kimfuko cha shangazi Kaja mkononi. Hongera kwa kufanikiwa, Mapengo alitamka. Asante sana, bila wewe nisingefanikiwa, Sonia alitamka kwa sauti tamu sana. Sasa tunaweza kwenda nyumbani kwako au kuna mume wako unaishi naye? Mapengo alitamka huku macho yote akiwa kwa Sonia. Hapana, naishi peke yangu. Hakuna shida, kwani hata kama naishi na mwanaume kuna shida? Sonia akamuuliza. Hii siri haitakiwi kujua mtu yote yule tofauti na wewe, alitamka. Siri gani? Sonia akatamka kwa shauku. Usiwe na haraka, Mapengo alitamka, kisha kama amepanda ndani ya gari wakaelekea nyumbani kwa Sonia. Akiwa anaendesha Sonia, akili yake yote ilikuwa inawazia siri gani ambayo anaenda kuambiwa na mzee Mapengo, mpaka akajikuta anataka kugonga nguzo ya taa za barabarani. Mnamo mida ya saa 7 kasoro alikuwa amefika salama nyumbani, kisha mzee Mapengo alikaribishwa na kuingia zake ndani. Karibu sana, Sonia alitamka kwa shauku sana. Asante, nishakaribia, Mapengo alijibu kwa anapiga hesabu kali sana kichwani mwake. Haya, niambie sasa, Sonia alitamka. Mbona haraka hivyo? Kwa kuwa nishafika basi nitakwambia, Mapengo alitamka. Ah, sawa, Sonia akatamka, kisha kama ameenda kutandika kitanda chumba cha wageni. Baada ya kumaliza, huku mzee Mapengo akionekana mwenye usingizi, alimkaribisha kulala. Karibu pumzike, Sonia alitamka. Asante, nakuja, Mapengo alitamka. Baada ya dakika mbili hivi Mapengo alinyanyuka sebuleni hapo huku akiwa ameweka mikono yake mfukoni mwa suruali. Mapigo ya moyo yalikuwa yanamuenda kasi sana huku akiwa hajui wapi pa kuanzia. Taratibu akafungua mlango kisha kama ingia chumbani ili ajipumzishe, lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa. Kichwa kilipoteza fahamu kikiwa hakifanyi kazi kabisa, kichwa cha chini kikichukua nafasi ya kichwa cha juu. Ama kweli ng'ombe hazeeki maini na mwisho wa uzeni chalinze. Wakati yuko hoi bin Taba, ni Sonia alianza kuvua nguo zake na kuvaa nguo laini sana za kulalia, huku akili yake yote ikiwa bado inawaza siri gani kaja nayo mzee Mapengo. Hakupata majibu, ndipo alipoamua kujilaza ili walau apumzike. He, mama, mama! Sonia alipiga kelele kwa sauti mara baada ya picha kumjia machoni mwake akiwa anapiga na busu na maiti. Alishtuka na kunyanyuka kitandani hapo mpaka ulipokuwa mlango wa chumba alichokuwa Mapengo. Nisaidie, nisaidie, Sonia alitamka kwa sauti. Akiwa kifua wazi, kichwa kimejaa manyoya mithili ya kondoo, huku chini akiwa amevalia kaptula ambayo alikuwa ameifunga kwa kamba ya nailoni. Mapengo alifungua mlango. Hey, kuna nini? Akauliza kwa mshangao huku macho yake yote yakidua moja kwa moja kifuani na mapajani mwa Sonia. Nilipokuwa nimejaribu kulala kuna picha ya maiti inanitokea, Sonia alitamka. Sio kweli. Mapengo aliachia kicheko. Ninachokisema ni kweli kabisa, Sonia alitamka. Haya, ngoja basi tuone, Mapengo alitamka, kisha kama ameongozana na Sonia mpaka chumbani humo. Bado anajitokeza? Mapengo alikuwa ameuliza huku kichwa cha chini kikiwa kimekakamaa kweli kweli mithili ya kile cha punda wa Singida. Ngoja nijaribu kulala. Sonia alipanda kitandani kulala. Alijilaza kama dakika moja hivi, hali hiyo hakuiona, ndipo kama ametamka. Naona imepotea, alitamka. Nilijua tu uwepo wangu haiwezi kabisa kujitokeza, Mapengo alitamka, kisha kama amepanda kitandani. Mama, Sonia alitamka kwa sauti ya mshtuko huku chumba kizima kikitoa harufu ya tumbaku iliyotoka kwenye kinywa cha Mapengo. Sasa ni muda ambao natakiwa kukuambia siri ili hatimaye uweze kupata mimba ya kuzaa mapacha. Ehe, hilo ndo nilokuwa nalitaka hilo, Sonia alitamka huku akiwa na hamu ya kujua hiyo siri. Sasa kabla ya kukuambia hiyo siri, unatakiwa kuvua nguo zote ikiwa na maana kwamba umezaliwa upya, Mapengo alitamka. Samahani, naomba utoke chumbani ili niweze kuvua, Sonia alitamka kwa anaona aibu kali sana. Hapana, unatakiwa kuvua mbele yangu afu nitakupa dawa, Mapengo alitamka, na ndipo Sonia, he, nivue mbele yako? Sonia alitamka kwa mshangao sana huku akiwa haamini kile masikio yake alichokuwa anakisikia. Kwa nini washangaa? Mapengo aliuliza huku macho yake yote akiwa anatizama shape la Sonia. Lazima nishangae. Wewe ni kama babangu hivyo na kuheshimu na siwezi kuvua nguo mbele yako. Kama kuna njia nyingine tofauti na hii, naomba niambie tu, hata kukulipia. Sonia akawa ametamka, hakuna njia nyingine tofauti na hii. Unahitaji mtoto au la? Mapengo alimuuliza. Jamani, mbona unaniuliza hivyo? Ina maana hujui kama nina shida na mtoto? Sonia alitamka kwa mshangao sana huku mapigo ya moyo wake akimwenda kasi kweli kweli.
Nimeuliza maana naona kabisa unashindwa kufuata masharti ninayokuambia. Mapengo alitamka huku kichwa chake cha chini kikiwa kinatema cheche za moto. Lakini Sonia akatamka kwa kukatisha maneno hivi. Sawa, ngoja basi nikusaidie jambo. Fumba macho yako. Mapengo alitamka. Sonia alifumba macho, ndipo taratibu Mapengo alipokuwa ameanza kumvua nguo huku akiwa anameza mate. Alianza kifuani na ndipo alipokutana na michongoma iliyokuwa imesimama mithili ya msumari. Mapengo alichanganyikiwa na kukosa uvumilivu, ndipo alipokuwa amesogeza mdomo wake kisha akamenyonya mchongoma huo. Mama! Sonia alipiga kelele akafumbua macho yake na kumsukuma Mapengo. Mapengo aliona aibu mithili ya mume aliyekula ukweni kwa hajalipia mahari ya mke wake. Umeogopa nini? Mapengo alitamka. Mambo gani unayofanyia? Umeniambia kwamba nifumbe macho ndo haya kweli? Sonia alitamka kwa mshangao kweli kweli. Usiogope, ninachokifanya hapa ni kufungua njia ya mtoto atakayezaliwa aweze kunyonya. Mapengo alitamka. Ina maana kwamba bila kufanya hivyo siwezi kunyonyesha? Alimuuliza huku ameficha kifua chake kwa kipande cha kanga. Haiwezekani. Umefungiwa kizazi na kila kitu na ndio maana nataka nikufungue. Mapengo alitamka. He? Sonia alishangaa sana. Fumba macho tena maana muda unaenda. Mapengo alitamka. Kwa unyonge huku akiwa amekwazika sana moyoni mwake, Sonia alifumba macho yake kwa mara nyingine tena. Ndipo Mapengo alipoanza kumvua kisketi chake kilichokuwa kina rangi nyekundu. Wakati anafanya hivyo, Mapengo alishangaa ngozi laini na mapaja ya Sonia mpaka alikuta kinatokwa na udele mithili ya mtoto mchanga anayeonyeshwa peremende. Mama yangu, hivi na huyu alizaliwa au alikuwa ameshuka kutoka mbinguni? Hakika duniani kuna maajabu bana. Mapengo alijisemea kimoyomoyo huku anamalizia kumvua sketi. Baada ya muda Sonia alibaki na nguo ya ndani ambayo ilikuwa na rangi nyeupe, kisha akafumbua macho. Si tayari au kuna kingine? Sonia alikuwa ametamka huku akiwa ameangalia pembeni kwa aibu. Bado hatua moja ya mwisho. Mapengo alitamka huku akiwa anajilambalamba midomo mithili ya ulimi wa nyoka. He, ipi hiyo? Sonia akauliza. Zima taa kwanza. Mapengo alitamka. Kwa nini zime taa? Sonia akauliza kwa wasiwasi. Zima taa afu nikwambie. Mapengo alitamka huku akiwa anahema kama jogoo. Ndipo Sonia baada ya kuambiwa hivyo, basi moyo wake ulikuwa umeanza kujawa na hofu kubwa sana, huku akiwa hajui nini ilikuwa dhumuni la mzee Mapengo. Licha hiyo, Sonia anapiga hatua taratibu kisha anazima taa. Tayari nishazima taa. Sonia alitamka huku akiwa ametoa macho kweli kweli. Oh, panda kitandani. Mapengo alitamka akiwa na meza mate mithili ya mtu mwenye kiu sana. Huwezi kuniambia mpaka kitandani? Sonia aliuliza kwa mshangao. Kwa kuwa mtu anapatikana kitandani, hivyo huna budi kupanda kitandani. Mapengo alitamka. Sonia aliguna. Akunjua moyo wako na ndio mambo yataenda vizuri sasa. Mapengo alitamka kisha kama amemshika mkono Sonia na kumpandisha kitandani. Bila kupoteza muda, Mapengo alimsogelea Sonia kisha kama amemkumbatia, ndipo Sonia aliposogea nyuma. Sonia alitamka. Usishtuke. Mapengo alitamka kisha kama amesogeza mdomo wake karibu na mdomo wa Sonia. Mdomo mzima ulikuwa unanuka harufu ya tumbaku, ndipo Sonia alipokuwa anataka kukwepesha mdomo wake pembeni. Niambie unachotaka kuniambia, Sonia akatamka. Sasa zoezi linalofuata ni kusafisha kizazi ili upate mtoto. Mapengo alitamka. Unamaanisha nini? Sonia akauliza. Nitakuelekeza kwa vitendo kidogo. Mapengo alitamka kisha akafungua fungo lililokuwa limefungwa kwenye mfuko mweusi, kisha kama upako jifimba bujuba. Japo kulikuwa na kiza kwa mbali, lakini Sonia alikuwa ameweza kuona tukio zima. Baada ya kumaliza kupaka fimbo bujuba, alisimama dete misri ya punda huku ikiwa inauwasha kweli kweli. Mapengo taratibu alikuwa ameanza kuvuta nguo ya ndani ya Sonia, ndipo aliposhikwa mkono. Unataka kufanya nini? Sonia alimuuliza. Ndio nataka nianze kusafisha kizazi, Mapengo alitamka. Baada ya kuambiwa hivyo, Sonia alitulia kama maji ya mtungini, ndipo Mapengo alipofanikiwa kumuondoa nguo hiyo ya ndani na kumwacha akiwa kama alivyozaliwa. Kwa mbali Sonia alikuwa ameanza kuona dalili ya mvua, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kuizuia isinyeshe. Eh bana eh. Mapengo alianza kumpagawisha Sonia ndani ya dakika chache. Hisia kali zilimpanda Sonia mpaka akajikuta kana msogelea mwenyewe, huku akihisi kama vile upele unamuwasha. Nishike hapa, Sonia alitamka huku kwa mbali akiwa amepoteza akili yake ya kawaida. Mapengo alipeleka mkono wake mpaka kwenye eneo la kushoto kisha akalibinya mithili ya mteja aliyekuwa anabinya parachichi, ndipo Sonia aliposhtuka kama mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Kuona hivyo, mzee Mapengo hakutaka hata kupoteza muda hata kidogo.
Alimshika miguu yake mmoja kushoto mwingine kulia mithili ya mbuzi wa kijijini anayetaka kuchinjwa. Baada ya kufanywa hivyo, Mapengo aliinua mgongo wake juu. Kabla ya kushuka, Sonia alipiga kelele ya mshangao huku akitaka kukimbia kwa alichokuwa amekiona. Mama, mama. Kelele hizo zilimwogopesha Mapengo na kubaki akiwa ameganda hewani huku akiwa hajui nini ambacho kimetokea. Kwa nini napiga kelele? Mapengo aliuliza kwa mshangao. Maiti, maiti imening'ang'ania. Hii hapa, hii hapa. Sonia alitamka huku akiwa anarukaruka kama maharage. He, mbona sioni kitu? Mapengo alitamka kwa wasiwasi sana. Hii hapa. Sonia alitamka tena huku maiti hiyo iliyokuwa mdomo wazi huku ikiwa imekodoa macho ikionekanika kwenye mboni za macho ya Sonia. Ngoja dakika moja namaliza kazi. Mapengo alitamka akiwa anatazama upenyo. Ama kweli bora nusu shari kuliko shari kamili, ndivyo ilivyo kwa mzee huyu. Aliangaza huku na kule kisha akamwambia Sonia, fungua mlango afu nakuja. Sonia akiwa anatetemeka alifungua mlango na ndipo Mapengo alipokuwa amechomoka ndani ya nyumba hiyo akidai anafanya kazi yake kwa nje. Mapengo akiwa nje aliwaza na kuwazua, hapa itakuwaje? Au nirudi nini? Alijisemea, ndipo alipokuwa ameamua kurudi. Alifungua mlango kisha kama ameingia ndani moja kwa moja mpaka kitandani. Umefanikisha? Sonia alitamka. Ndio, sasa tunatakiwa tufanye haraka zoezi letu. Mapengo alitamka kisha kama amevua nguo zake zote. Sonia binti mrembo kweli kweli, hakuwa na namna yoyote, ndipo alipokuwa amejikuta akiwa anagawa tunda lake kwa Mapengo. Mapengo alinogewa haswa mpaka akatamani kufia kifuani kwa Sonia mara baada ya kufunga goli mbili za haraka haraka. Sonia aliogopa, ndipo alipomchukulia maji kwenye glasi ili walau apate nguvu, kwani alikuwa hoi kabisa. Kwa sasa hivi nitapata mtoto? Sonia akamuuliza. Ndio, tena utazama pacha. Mapengo alitamka kwa sauti ya uchovu sana. Yaani nitafurahi sana tena sana ise. Sonia alitamka kisha kama elekea bafuni kuoga. Wakati ameenda kuoga, mzee Mapengo alinyata taratibu kisha kama ametoroka nyumbani humo. Sonia akarejea na kukuta mtu akiwa amelala huku akiwa amejifunika, ndipo naye alipolala naye huku akizani kwamba ni Mapengo. Baada ya kama nusu saa hivi, Sonia alishangaa kwa nini mzee huyo wa baridi sana huku akiwa hatapumui. Alishtuka na kuwasha taa, ndipo mwili ulitoweka ghafla. Hey, mama! Sonia alipiga makelele na kutoka chumbani humo kwa haraka kweli kweli. Baada ya kufika sebuleni, aliketi kwenye sofa kwa mapigo ya moyo wake akimwenda mbio sana. Bila kuchelewa alishika simu yake kisha akawa amempigia Mapengo lakini hakupatikana. Huyu mzee kaenda wapi? Au ni jini nini? Sonia alitamka lakini hakupata jibu. Ama kweli unaambiwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Wakati mambo yakiwa hivyo kwa Sonia, huko kwa Anna kibarua kiliota nyasi kabisa. Ilikuwa mida ya saa 8 usiku ndipo Anna alipokuwa ameshangaa kuletewa barua ya kuachishwa kazi, huku sababu ikiwa ni utovu wa nidhamu. Ngoja msikilizaji, nitakuambia kilivyokuwa. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu msikilizaji, inayokwenda kwa jina la Alivyofanya Mapenzi na Maiti Mochwari ili Kupata Mtoto. Sawa, na tunakuambia kwamba The Return of Mark Laurian ambaye amekuja na sindano 11 za moto. Katika hizo 11 za moto msikilizaji, nikwambia kwamba kuna hiyo nyingine inasema alivyomfanya mume wake chizi ili aolewe na ex wake, badala penzi la binamu. Mama na mwana walivyoolewa na mume mmoja. Nyingine inaitwa simulizi ya mwanajeshi mrembo. Balala ndoa ya binti kilema na jini. Nyingine nasema nilivyorana na kuzana mamkwe bahati mbaya. Sindano nyingine nasema simulizi ya penzi la maskini. Nyingine nasema siri ya mke wa nyumbani. Nyingine nasema sintosahau nilivyofunga ndoa na mwanaume mwenye jinsia mbili bila kujua. Na sindano ya mwisho inasema chungu cha asali cha shemeji. Kamata jina moja kati ya hilo, ingia katika YouTube, search kwa jina hilo nilokutajia kati yao 11, kati ya hizo sindano 11 upate kusikiliza mkasa mmoja wapo kati ya hizo. Na hata ukienda ndani ya S Mix App sasa hivi unakuwa unazipata zote mpaka mwisho. WhatsApp ni 0677 msikilizaji, 062012. Ni simulizi ambazo zimetungwa na mtunzi Mark Laurian. Ni mtunzi aliyetunga simulizi ambayo ina 1 million views, yani imepata wasikilizaji milioni 1 na zaidi, inayokwenda kwa jina la Muujiza wa House Girl Yatima Kuolewa na Kijana Tajiri. Muujiza wa House Girl Yatima Kuolewa na Kijana Tajiri. Kama hujaipata hiyo basi ipo YouTube, search Muujiza wa House Girl Yatima Kuolewa na Kijana Tajiri, aliandika na imepata wasikilizaji milioni 1.
Baki na mimi tumalizie mkasa huu msikilizaji wa alivyofanya mapenzi na maiti mochwari ili kupata mtoto, alafu tutaendelea na sindano nyingine 10 zilizobakia kutoka kwa Mark Laulian. Ana kama Ana alikuwa amepokea barua kwa kutetemeka huku akiwa hajui nani kavujisha siri. Hakuwa na la kuongea, lakini alikuwa amepewa muda wa kukata rufaa kama ameonewa. Usiku huo Ana alikabidhi kila kitu mpaka asubuhi aliporejea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani alishangaa kuona mlango wa nyumba ukiwa wazi. Ndipo aliposhangaa. He, alitamka kisha kama ameingia ndani ndipo alikuta ameibiwa kila kitu. Hakuamini macho yake, ndipo alikuwa amepatwa na mshtuko wa moyo na kupoteza fahamu. Majirani wa karibu walishangaa kuona Ana alikuwa amezirai huku kama akapoteza maisha, ndipo kama amemkimbiza hospitali. Wakati ile Ana ikiwa mashakani, Sonia usiku mzima hakulala mara baada ya maiti kuanza kumtokea kila baada ya dakika 10. Ilikuwa ni balaa juu ya balaa. Isivyo bahati, Mapengo alishakimbia mji na kuelekea Sumbawanga huku akiwa amebadilisha namba za simu. Mungu wangu, kwa nini lakini? Sonia alitamka huku akiwa hajui hata afanye nini. Hali hiyo ikaendelea kila siku, ndipo Sonia alipoanza kukonda mithili ya mfungwa mwenye mawazo. Siku moja muda wa saa 3 usiku alijiandaa kisha akampigia simu mtumishi wa Mungu kisha akamueleza shida yake. Tuma kwanza sadaka. Mtumishi huyo alitamka huku akiwa anamsihi Sonia aende moja kwa moja mpaka madhabahuni kwake. Sonia alifanya hivyo kisha akawasili madhabahuni hapo na ndipo alipokutana na mtumishi huyo. Shida yako ni kubwa sana tena sana. Ulichokifanya umeongeza tatizo kwenye tatizo, lakini nitakuombea hapa hapa. Kwanza umefungwa kizazi, pili unatembea na mzimu wa maiti. Mtumishi huyo alitamka kisha akawa ameanza kumwombea Sonia huku akiwa anamnyunyizia maji ya upako. Ndani ya dakika 10 Sonia alidondoka chini na kuanza kurusha miguu yake huku akiwa anatamka maneno ambayo haikujulikana ni ya lugha gani. Maombi yakaendelea kwa takriban lisali moja, ndipo Sonia alipozinduka huku akiwa hajui yuko wapi. Sasa umefunguliwa kizazi na umefunguliwa kila aina ya nguvu zote za giza. Sasa ni muda wa kumtegemea Bwana na kuokoka. Mtumishi alitamka. Baada ya kauli hiyo, Sonia alinyanyuka na kuanza kulia kama mtoto mdogo huku akiwa haamini. Jioni yake alirejea nyumbani na kisha akawa amefanya maombi kama alivyoelekezwa, ikiwa usiku akalala bila kuona mzimu wa maiti ile. Asante Bwana kwa kuniokoa katika hili. Nilikukosea, naomba unisamehe na kamwe sitarudia tena, alitamka kisha akalala. Kesho yake mida ya saa 4 za mchana alipata habari za kifo cha Ana. Alikuwa akifanya kazi mochwari mara baada ya mshtuko wa moyo. Sonia akalia sana kwa taarifa hiyo. Jioni walikwenda mazishini Kinondoni na pasipo kutarajia alipata bwana ambaye walipendana na kuoana kisha wakafanikiwa kupata watoto 4. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Sindano ya kwanza ya Mark Laulian imeishia hapo. Kama enjoy msikilizaji, hakikisha umegonga like, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki wapate kuburudika pia na simulizi yetu hii tamu kweli kweli, alivyofanya mapenzi na maiti mochwari ili kupata mtoto. YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi by Simulizi Mix, lakini bila kusahau WhatsApp ni 0677 062012. Njoo pale WhatsApp tusave namba yako ili uendelee kupata status updates za simulizi mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Android application ni S Mix app, iko pale Play Store. Unapata simulizi zetu kwa uzuri sana kutokea upande huo. Tukutane katika simulizi nyingine. Sindano namba 2 kutoka kwa Mark Laulian.